Habari wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, na kama huja subscribe basi subscribe kabisa ili uweze kuwa kwanza kupata makala zetu. Na leo hii tunaendelea na kipindi cha Yasemavyo Magazeti, na leo tumekukusanyia magazeti matano. Gazeti la kwanza tuna gazeti Mwananchi, pia gazeti letu la pili tuna gazeti Nipashe, tuna gazeti Mzalendo, gazeti Habari Leo pamoja na gazeti Mwanaspoti. Hili ni mahususi tu kwa ajili ya habari za michezo. Bila kupoteza muda, ngoja tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kuu inasema simulizi za majonzi. Simulizi za majonzi. Familia mbili zaeleza zilivyobaki na upweke baada ya watoto wawili pekee wakifa maji kwenye gari la shule lililosombwa na mafuriko Arusha. Mwili mwingine wapatikana, mwanafunzi waliofariki dunia wafikia wanane. Hiyo ni habari kubwa ambayo inapatikanika katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mwananchi. Kwenye gazeti Mwananchi, ripoti ya mafuriko mezani kwa Samia. Ripoti ya mafuriko mezani kwa Samia. Hiyo ni habari pia inapatikanika katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Ununuzi jokofu za nyumbani kuhifadhi damu wachunguzwa. Ununuzi jokofu za nyumbani wahifadhi damu za chunguzwa. Hiyo inapatikanika katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti Mwananchi. Shahidi asimulia mipango mauaji ya Mirembe wa GGM. Shahidi asimulia mipango mauaji ya Mirembe wa GGM. Hiyo inapatikanika katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili Mwananchi. Nikiachana na gazeti Mwananchi hivi sasa, nalichukua gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe habari kubwa kabisa inasema kasi ongezeko singomaza sasa yatisha. Kasi ongezeko singomaza sasa yatisha. Kiini chake chaanikwa, wataalam wataja athari. Kiini chake chaanikwa, wataalam wataja athari. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini habari nyingine iliyoshika patamu kwenye gazeti Nipashe, Mpango ataka vijana wasikubali kugawanywa misingi ya itikadi. Mpango ataka vijana wasikubali kugawanywa misingi ya itikadi. Hiyo taarifa inapatikanika katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Nipashe. Lakini pia Nchimbi ataka wanaoanguka waache nongwa. Nchimbi ataka wanaoanguka waache nongwa. Hiyo inapatikanika katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Nipashe. Tunageuza nyuma kwenye gazeti la Nipashe katika habari zake za michezo. Simba yapunguzwa kasi mbio ubingwa. Simba yapunguzwa kasi mbio ubingwa. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe. Yanga Singida Fountain Gate hesabu uwanjani leo. Yanga Singida Fountain Gate hesabu uwanjani leo. Bao la penati la inusuru na kichapo cha 4 mfululizo. Bao la penati la inusuru na kichapo cha 4 mfululizo. Tukiachana na gazeti Nipashe, tunachukua gazeti Mzalendo Leo. Gazeti Mzalendo Leo habari kubwa kabisa inasema Balozi Nchimbi aweka msimamo. Balozi Nchimbi aweka msimamo. Treni ya umeme Dar Moro kuanza Juni. Treni ya umeme Dar Moro kuanza Juni. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo. Tukiachana na gazeti Mzalendo katika habari zake za mbele imewekwa habari kubwa hapa, tunageuza habari zake za nyuma za michezo. Habari za michezo kwenye gazeti Mzalendo, Simba yazidi kijitafuta. Simba yazidi kijitafuta. Hiyo ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukiachana na hiyo habari, Yanga Kuikabili Singida Fountain Gate leo. Yanga kuikabili Singida Fountain Gate leo. Tukiachana na gazeti Mzalendo, basi tunachukua gazeti lingine ambalo si lingine ni Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa, Mpango aasa vijana wasikubali kugawanywa. Mpango aasa vijana wasikubali kugawanya. Nchimbi aagiza viongozi kueleza kazi za serikali. Nchimbi aagiza viongozi kueleza kazi za serikali. Lakini pia kuna habari inasema rais ateua balozi Komoro bosi Petroveta. Rais ateua balozi Komoro bosi Petroveta. Hii habari inapatikanika katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine inasema Makete mbioni kuzalisha ngano nusu ya mahitaji. Makete mbioni kuzalisha ngano nusu ya mahitaji. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 17 wa gazeti Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine inasema mto Msimbazi wazidi kuwa tishio. Mto Msimbazi wazidi kuwa tishio. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine iliyoshika kasi ni simanzi familia mbili zikipoteza watoto wanne. Simanzi familia mbili zikipoteza watoto wanne. Ni ajali ya Arusha, ni ajali ya Arusha, ibada maalum leo. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nageuza nyuma katika habari zake za michezo. Katika habari zake za michezo kwenye gazeti la Habari Leo, Simba bado kugumu. Simba bado kugumu. Pamba ya nusa ligi kuu bara. Pamba ya nusa ligi kuu bara. Yanga Singida kuiteka Kirumba leo. Yanga Singida kuiteka Kirumba leo. Jengo la Yanga la nusurika bomoa bomoa. Jengo Yanga la nusurika bomoa bomoa. Mimi Mars aeleza sababu kujiweka kando Jua Kali. Mimi Mars aeleza sababu kujiweka kando katika tamthilia ya Jua Kali. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nashika gazeti Mwana Sports. Hili ni mahususi au ni maalum kwa ajili ya habari za michezo. Katika gazeti la Mwana Sports, Simba piga chini hawa. Simba piga chini hawa. Hapa picha inamuonyesha Clatous Chama. Lakini kuna taarifa inasema Nabi Gamondi wakabana ko Sauzi. Nabi Gamondi wakabana ko Sauzi. Hesabu zaibeba Yanga Kirumba. Ihefu yaongeza presha ya dabi mechi 4 bila ushindi. Ihefu yaongeza presha ya dabi mechi 4 bila ushindi. Mabondia wenye ndinga kali hawapo wamewekwa. Bwana, hili ndio gazeti la mwisho linatamatishia kipindi chetu cha habari za yasemavyo magazeti. Kama hujisubscribe basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na makala zetu tofauti tofauti katika channel hii ya Mr. Sakau. Bwana, asante kwa kunisikiliza na nitakie usikivu mwema.